Kwenye hatua inayolenga kukabiliana na ulanguzi wa watoto, Kenya kupitia Wizara ya Kazi na Ulinzi wa Jamii imeazimia kufunga vituo vyote vya mayatima na hifadhi za watoto za kibinafsi ndani ya miaka 10 ijayo. Miezi michache baadaye bado hakuna hatua iliyochukuliwa. Bramwel Bwire alitembelea kituo cha kibinafsi cha kulea watoto yatima kilichoko Mukumu, kaunti ya Kakamega, na anaripoti namna uamuzi huo ulivyoathiri shughuli zao za kawaida.
Katika mpango pana unaotekelezwa na serikali wa kuhakikisha watoto waliopo kwenye makazi ya mayatima na ya watoto waliotelekezwa unabadilishwa, Wizara ya Kazi na Ulinzi wa Jamii inalenga kurekebisha mifumo wa malezi ya watoto na kufunga vituo vya mayatima na makazi ya binafsi ya watoto waliotelekezwa. Wizara hiyo inanuia kubadilisha makao hayo na makazi bora kwa watoto, tofauti na mfumo wa sasa. Katika makazi ya watoto mayatima na wasiojiweza ya Mukumu, Shinyalu, Kakamega, Grace Atieli aliye mkurugenzi anasema tamko la serikali liliwaweka katika hali ya utanganyiko, wasiwahi kujua hatima yao licha ya visa vingi vya unajisi vinavyoripotiwa.
Tuko na watoto wenye wanaletwa na polisi, tuko na watoto wenye wanaletwa na assistant chiefs, na hao watoto hawana wenyewe. Tunaishi nao hapa, tunawapatia masomo na tunapata usaidizi kama huu wa Mama County, na tunawapeleka kwa mashule. Sasa tuko worried kama wanafunga hizi children home, hao watoto tutawapeleka wapi?
Ukiona ile ya Koyonzo ni ya watoto wa special needs, na wale watoto unapata hawana wale walimu wa special needs, hawana caretakers wa kusaidia wale watoto. Unapata tu watu wengi wanafanya volunteer.
Mwakilishi kike wa Kakamega Elsie Muhanda ana maoni kinzani kuwa badala ya kufunga makazi haya ni vyema kwa serikali kuwekeza hasa katika ulezi na elimu ya watoto hao.
Ulipata mahali wale watoto wanakaa, hizo nyumba hata hazikaliki, mvua inanyesha ndani. Ningeomba serikali ya kwamba tukuwe na program mzuri ya kuangalia hizi children's homes, kwa maana kuna zingine wazungu walianzisha na walienda, sasa zimebaki namna hivyo bila funding. Kwa hivyo Ministry of Education ichukue critical interest kwa hizi children's homes. Hata zingine ziko huko Rosterman na hakuna ile nimetembelea nikapata kama iko sawa.
Huku mjadala kuhusu kufunga kwa makazi haya binafsi ya mayatima na watoto waliotelekezwa ukiendelea, swali tata linasalia kuwa ni vipi wizara itawapisha watoto hawa kutoka mfumo huu hadi ule unaopaniwa na serikali.
Naam, bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo imeandaliwa na Alan Ochanda na wala sio Bramwel Bwire nilivyokuwa nimekueleza. Ni taarifa ambayo inaniruhusu nitamatishe taarifa zetu za yanayojiri asubuhi ya leo, lakini kabla mtazamaji niondoke, nataka nimtakie siku njema ya kuzaliwa Emmanuel Muli. Ni mmoja wa mafundi wa mitambo hapa studioni. Happy birthday Emmanuel. Ni mwaka mpya, bila shaka mambo mapya. Haya mtazamaji, natamatisha taarifa hizi, nitarejea tena mwendo wa saa 6. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, endelea kututazama. Kwa heri.